Kwa majina anaitwa Simon Mdende, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya jiji la Tanga. Ndugu waandishi wa habari, na kwanza nafurahi kukutana na ninyi leo hapa. Lakini lengo kubwa lilikuwa kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga kutoa baadhi ya ufafanuzi nini kimefanyika leo. Leo katika hafla hii ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2025 kulikuwa na hafla ya uzinduzi wa utoaji mikopo katika mkoa wetu wa Tanga, na zoezi hilo limefanyika na mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, ambapo ametaja takwimu za mkoa ikimaanisha kwamba halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga. Lakini pia akataja kiundani kwenye halmashauri ya jiji la Tanga, ambapo kwenye halmashauri ya jiji la Tanga mikopo hii ya robo ya pili tumefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2.6, kwa maana ya kwamba watu wenye ulemavu wamepata milioni 258, ni vikundi 24, na vijana wamepata shilingi bilioni 1.2 ambao ni vikundi 106, na wanawake wamepata bilioni 1.2 ambavyo ni vikundi 185. Sasa fedha hizi mpaka zimefikiwa kupata leo ni mchakato mbalimbali umepitia. Kama mnavyojua kwamba sasa hizi kuna kanuni mpya za utoaji mikopo za mwaka 2024 ambazo kanuni hizo sasa zimetengeneza kamati mbalimbali za kuhakikisha mikopo hii inachakatwa. Kwanza kuna kamati moja iko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini kamati hiyo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba halmashauri zinatenga asilimia 10, asilimia 4 kwa vijana, asilimia 4 kwa vijana na asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia kuna kamati nyingine ambayo iko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo mwenyekiti wake ni katibu tawala wa wilaya. Kazi yake kubwa ni kufanya uhakiki kwenye vikundi vyote ambavyo vimeomba mikopo. Na kamati nyingine ipo kwenye ngazi ya halmashauri ambayo nayo kazi yake ni kuhakikisha inafanya ufuatiliaji na uhakiki wa vikundi ambavyo vimeomba mikopo. Na kamati ya mwisho iko kule chini ambayo ni kamati ya kata, na mwenyekiti wake ni mtendaji wa kata na afisa maendeleo ya jamii anakuwa ni katibu wake. Lakini pia kunakuwa kuna watumishi wote kwenye ngazi ya kata wanaingia, akiwepo watendaji wa mitaa, wakiwepo waratibu elimu kata, polisi kata na wataalamu wengine wote wa ugani wanaingia kwenye hiyo kamati ya kata ili kuweza kuwasaidia wananchi kuibua miradi mbalimbali ya kiuchumi kwa kuunganisha discipline mbalimbali. Sasa katika robo hii ya pili maombi yote katika halmashauri ya jiji la Tanga vilituma vikundi 586 na jumla ya fedha ambayo iliombwa ni shilingi bilioni 17.2. Sasa maombi hayo na sisi kama halmashauri kwa kipindi cha robo ya pili tulikuwa tumetenga bilioni 3. Kwa hiyo bilioni 3 kwa bilioni 17 huwezi ukatoa zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tukafanikiwa kutoa kwenye vikundi 315 ambavyo nimeshavisema. Sasa vile vingine ambavyo vimebaki, kuna vingine vilibaki vikiwa vina sifa ya kupata mikopo, lakini kwa sababu fedha tuliyotenga kwa robo husika zilikuwa kidogo, basi vitakuja kupata kwenye robo nyingine, kwa maana ya kwamba robo hii ya tatu, lakini pia na robo ya nne kabla ya kufunga mwaka mwezi wa 6 tarehe 30. Kwa hiyo ni waombe tu wale ambao hawakupata kipindi hiki. Kumekuwa kuna maneno mengi kwa wananchi. Nadhani nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mkiulizwa mambo mengi kwamba kwa nini fedha hatujapata, hatujapata, hatujapata. Ni kweli tusingeweza kutoa kwa watu wote. Kwa hiyo wao wavute subra, waendelee kusubiri na waendelee kujiweka sawa. Maana kuna baadhi ya vikundi wasipopata mkopo kwa mara ya kwanza vinasambaratika, akaunti zinakuwa dormant, hazifanyi kazi. Kwa sasa tunaendelea kwa sababu lengo kubwa la kuunda vikundi sio mkopo. Mkopo ni swala linalofuata. Lengo kubwa la kuunda vikundi ni kutaka kuunganisha nguvu zao wao na vikundi kwa kuweka hela kidogo kidogo, lakini kwa kusaidiana wao kwa wao, lakini pia kupata huduma kwa serikali na taasisi zingine, kwa sababu inakuwa ni vigumu kutoa huduma kwa mtu mmoja mmoja nyumbani, lakini mkiwa katika kikundi ni rahisi kupata huduma mbalimbali, pia kupata mafunzo na huduma nyinginezo. Kwa hiyo leo sasa kama jiji la Tanga tumetoa mikopo kama nilivyosema ya shilingi bilioni 2.6. Mtajiuliza kwa nini wakati mlipanga bilioni 3? Kama nilivyosema hapo awali kwamba tulipanga kwa vijana bilioni 1.2 ambazo zimetolewa zote, tulipanga kwa wanawake bilioni 1.2 zimetolewa zote, lakini tulipanga milioni 600 watu wenye ulemavu, lakini hatimaye tumefanikiwa kutoa shilingi milioni 258. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa zimebaki milioni 341 ambazo zitaenda kwenye kota nyingine. Kwa mujibu wa taratibu na kanuni mpya za mikopo ambazo nimesema za mwaka 2024, fedha za kundi moja linapokosa wakopaji linatakiwa likipate kibali cha timu ya management, yani CMT, kwenye robo dirisha linalofuata ili aweze kupata hizo fedha kwenye kundi lingine kama wakopaji watapatikana tena. Kwa hiyo tuna imani fedha hizo tunapoenda kwenye dirisha lingine, na dirisha lingine tumetegemea kwanza halmashauri fedha zilizopo kwa ajili ya dirisha hilo la tatu, sasa robo ya tatu tuna bilioni 1.8. Kwa bilioni 1.8 tutakuja kujumlisha na hizo zingine kama zitapata wakopaji. Kwa hiyo ninaomba niseme rasmi sasa, kuanzia kesho tarehe 23 basi tutatoa matangazo Ya kufungua dirisha. Kwa hiyo tumeamua tuitaje leo, lakini barua zitaandikwa kesho kwamba Halmashauri ya Jiji la Tanga inatangaza barua, imefungua dirisha lingine ambayo matangazo hayo mtayakuta kwenye mbao za matangazo, lakini na kwenye vyombo mbalimbali vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii, ili kuhakikisha kwamba tumeshafungua dirisha kwa ajili ya robo ya tatu. Na kwa mujibu wa kanuni za utoaji wa mikopo kama nilivyosema za 2024, inatakiwa halmashauri itoe mikopo kila robo. Kwa hiyo tutatangaza sasa hizi huu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu mwishoni au wa nne mwanzo tutakuwa tumetoa fedha hizo ambazo nimezitaja, lakini pia mwezi wa nne tutatangaza tena mikopo mingine kwa ajili ya kufunga mwaka. Kwa hiyo mfululizo ni vile vile kila mwaka, kila robo tutakuwa tunaendelea kutoa mikopo. Kwa hiyo tu niombe niwaambie waandishi wa habari, sasa bila shaka mtakuwa na majibu kwa wale ambao walikuwa wanasema kwa nini hatujapata fedha. Lakini pia kuna wengine wanalalamika kwamba tumepata fedha kidogo. Unajua tunapata alama za aina mbili. Kuna wengine hatujapata kabisa, lakini kuna wengine sasa tumepata fedha kidogo. Sasa kipi bora? Kwa hiyo kuna wakati mwingine wakati unakata 27 una fedha kidogo, bora ukatoa kwa watu kata zote wakapata kidogo kidogo, lakini hicho kidogo tunachosema ni kilikuwa kimezingatia vile vigezo ambavyo kamati mbalimbali ambazo nimezitaja zilipita kuhakiki. Na kamati hizo zinaangalia aina ya mradi. Kwa mfano mtu ameomba milioni 20, anataka kufuga kuku, si ndio kikundi? Lakini hata akipata milioni 10 wao watafuga kuku, ingawa idadi itapungua, si ndio? Lakini mtu akiomba bajaji, kama bajaji inauzwa milioni 11, huwezi kumpa milioni 10. Kwa sababu ukimpa milioni 10 maana inaweza kuna uwezekano ikawa haina tairi, si ndio? Sasa utakuwa hujamsaidia mtu. Kwa hiyo kamati ilijiridhisha kwa zile miradi ambayo huwezi ukapunguza kitu chochote hakikupunguzwa, lakini kuna miradi mingine ambayo unaweza ukapunguza kwa sababu ya aina ya mradi, kwamba hata kwa kiasi kidogo unaweza ukafanya.